Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi chetu hiki cha tafsir, kipindi ambacho kinachokuelimisha vitu vingi ambavyo ni faida kwa kweli inayotoka katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku, atunufaishe na ilmu hii, lakini pia atujalie kuwa na nafsi zenye kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha. Wapenzi watazamaji, leo tunaendelea na kipindi chetu cha tafsir tukiwa tupo katika Suratul Jinni, na inshallah kabla tujaendelea tupate mapumziko mafupi wakati tunamsikiliza Sheikh akitusomea aya ambazo tutakazokuja kuzizungumza leo biidhnillah. Falyatafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Wapenzi watazamaji, karibuni tena baada ya kusikiliza maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo yanaleta utulivu katika moyo kabisa. Unahisi mashallah, yani Qur'ani inaingia, Qur'ani inakufanya unakuwa huna mawazo, unasikiliza hata kama hujui maana yake, Qur'ani inapenya pia hivyo hivyo inaingia. Na huu ni katika muujiza wa Qur'an tukufu. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye katuongoza katika dini yake, katujalia kuwa ni Waislamu. Hii ni jambo kubwa ndugu zangu katika imani la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpenzi watazamaji, tulisimama katika kuelezea Suratul Jinni. Tulielezea tangu mwanzo na tukaishia katika kuizungumzia aya ya 13. Na leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia kheri, tunaendelea pale ambapo tuliposimamia katika kuitafsiri Suratul Jinni. Na insha Allah leo hii Mwenyezi Mungu akitujalia kheri tutamaliza kuitafsiri sura hii, lakini pia kuna mambo mengi ambayo tutajifunza kupitia Suratul Jinni, na hasa katika ulimwengu wa kijini ambao watu wengi hawaujui, na ni ulimwengu wa ghaibu, na hakuna mtu anaweza kujua ulimwengu wa ghaibu isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekopi vile vitu ambavyo viko ughaibuni, alafu akatuletea kupitia wahi ambao ni maneno yake matukufu yaliyoshuka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakati tukisoma Suratul Jinni, ulimwengu huu lazima ujue, uamini kwamba majini wapo, lakini pia uamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyewaumba majini. Kwa hiyo alivyotueleza haya maneno ni haki na ni kweli, kwa sababu yeye ndiye anayewajua. Lakini sio hilo tu ndugu zangu katika imani, sio hilo tu, kwa sababu jambo lingine ni kwamba kuna watu wamekufuru kupitia majini, kuna watu wamekufuru kupitia kuwatii majini, kuwaamini majini, kuwafuata majini. Lakini mbaya zaidi ni kwamba hawajui kwamba hawa majini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawafanya wawe ni madhaifu kwetu sisi. Yaani sisi binadamu tuna nafasi kubwa kulikoni ibada, kulikoni majini. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alivyomuumba Adam alayhi salam, alivyomuumba Adam ambaye ni mwanadamu wa kwanza, aliamrisha malaika na majini wamsujudie. Wakasujudu malaika wote kumsujudia Adam alayhi salam isipokuwa sheitani. Mwenyezi Mungu anasema huyu sheitani kana minal jinni, alikuwa ni katika majini. Kwa hiyo inaonyesha wazi kabisa nafasi ya mwanadamu aliyokuwa nayo, kwamba yeye ni bora kuliko ni majini. Hebu tasawar ile hali ya kusujudu, alafu nayesujudiwa ni wewe. Yaani ni heshima ambayo haina mfano. Ingawa ile sijida haikuwa sijida ya ibada, ilikuwa ni sijida at-tahiyya, ilikuwa ni sijida ya kuamkia au ya kusalimia. Lakini pia ndani yake hilo kutokea inaonyesha ni jinsi gani Mwenyezi Mungu alivyomkirimu mwanadamu kwa kumpa nafasi hiyo. Kwa hiyo binadamu ni bora kuliko ni jini. Binadamu wana nafasi kubwa kuliko ni majini, kulingana na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuumba, ndiye anayethibitisha jambo hilo. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, hayo ni lazima ujue. Kisha baada ya kusema haya ndugu zangu katika imani, aya zilizopita zina mafungamano na aya zinazokuja, nazo ni majini kutoa ushuhuda, majini kutoa ushuhuda juu ya udhaifu wao, lakini pia majini bado wanaendelea kutoa ushuhuda juu ya kwamba ndani ya majini kuna watu wema, kuna majini wema, na ndani ya majini kuna majini waovu. Kwa hiyo aya iliyopita tulisimamia katika aya inayosema wa anna lamma sami'na alhuda, na sisi zama tuliposikia uongofu ambayo ni dawa ambayo walioipata kupitia Qur'ani, amanna bihi, tuliamini, Walan nushrika amanna bihi faman yu'min birabbihi, kisha majini wakasema yoyote mwenye kumwamini Mola wake fala yakhafu bakhsan wala rahaqa. Baada ya hapo, ndugu zangu katika imani, majini wakaendelea kutoa ushuhuda na kueleza, wakasema hivi: wa anna minna almuslimuna, na katika sisi majini tuna Waislamu. Yani katika majini kuna Waislamu. Wa minna alqasituna, na katika sisi majini kuna aljairuna. Jairuna ni watu wenye ususuavu wa moyo, wakorofi, wajeuri, makafiri, wasiofuata haki, wasiofuata dini. Katika sisi majini wamo. Sawa Waislamu, haya yanazungumzwa na majini ikiwa ni kopi ambayo Mwenyezi Mungu ametukopia yale maneno na ule ushuhuda, akaja akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia wahi wa Qur'ani. Kwa hiyo miongoni mwetu sisi tuna Waislamu na miongoni mwetu sisi tuna makafiri. Faman aslama faulaika taharrau rashada, yoyote atakayesilimu, faulaika, hao waliosilimu, taharrau rashada, ai hao kasadu alhidayatu wassawabu, hao ndio waliopata uongofu na usawa, bimaana hao ndio waliofuata ukweli. Bimaana majini hapa wanaeleza kwamba wale waliosilimu wako katika uongofu na wale hawakusilimu bado wamebaki katika inadi, wamebaki katika ukafiri. Haya maneno ndugu zangu katika imani wanayazungumza majini. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema wa amma alqasituna, na ama hao wanaokataa kusilimu wakafanya ujeuri, wakafanya ususuavu wa moyo na kupinga, wakawa ni makaidi katika kufuata haki, kanu lijahannama hataba, hawa watakuwa siku ya Kiyama ndio kuni za moto. Ndio kuni za nini? Ndio kuni za moto. Na hii inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaumba majini na kaumba binadamu ili wafanye ibada. Kwa hiyo ambaye anayekataa kufanya ibada matokeo yake ataingia katika moto. Na hii inathibitisha hilo kwa sababu wanasema wa amma alqasituna fakanu lijahannama hataba, na ama wale ambao wasiomtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakafuata matamanio ya nafsi zao, wakawa ni makaidi, wakapinga amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawa watakuwa ndio kuni za moto. Kwa hiyo hapa tumepata kuni za moto, ndugu zangu katika imani, ni vitu vitatu siku ya Kiyama. Kitu cha kwanza ni mawe, kitu cha pili ni watu, na kitu cha tatu ni majini. Hawa watakapokuwa wakiingia motoni, ule moto unazidi kuwaka zaidi. Kwa hiyo hapa anasema wa amma alqasitun fakanu lijahannama hataba, hawa watu waovu hawa miongoni mwa majini watakuwa ni kuni za moto. Na kule katika Suratu Tahrim tumesema Mwenyezi Mungu anasema waquduha nnasu walhijara, na hapa anasema kanu lijahannama hataba. Kwa hiyo tunachukua kule hijara, mawe na watu, alafu tunachukua na hapa majini, tunapata kuni za moto wa jahannam. Ni vitu vitatu. Jambo la kwanza ni majini, jambo la pili ni watu, jambo la tatu ni mawe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunusuru na atuokoe kuwa ni kuni za moto. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema wa an law istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa. Mwenyezi Mungu anasema lau wangelisimama imara watu na majini wakawa katika njia ya haki wakaifuata dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tungeliwapa neema ya kuwanyesheleza maji mengi ambayo wataweza kuyatumia katika kunywa, wataweza kuyatumia katika mazao yao, wataweza kuyatumia katika vitu mbalimbali. Miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu kwa waja wake ni kuwapa neema ya maji mengi ambayo wanaweza wakayatumia. Kwa hiyo miongoni mwa athari ambazo zinazoletwa na watu kuingia katika ukafiri na kukataa ibada na kuto kufanya na kuto kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha ni kwamba mvua zinapungua, lakini pia na maji yanakuwa ni machache. Na ndio maana unakuta miongoni mwa majanga yaliyokumba nchi nyingi ni ukosefu wa maji ambayo yanaweza yakawa yanatumika. Matokeo yake sasa watu maji wananunua, mita zinafungwa, mita inazunguka, mtu anakuhesabia maji unayotumia wewe, pengine labda pengine ile mashine imeharibika, unaibiwa, unadhulumiwa. Kwa hiyo zote hizi ni kwa sababu ya watu kuepukana na kuacha kufuata njia ya haki. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepunguza neema. Na lengo la kutaja Mwenyezi Mungu maji hapa kwamba wa an law istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa, Lengo la kutaja hapa kwamba lau kama wangesimama katika njia ya haki, wakawa ni Waislamu, wakatekeleza ibada, wakafuata sunna, wakafuata maamrisho yote na wakaamrishana mema, wakatazama yote haya, ndugu zangu katika imani, lau wangefuata basi tungewanyesheleza maji mengi, kwa sababu maji Waislamu ndio uhai. Yani sehemu ikikosekana maji na kuwa chafu, mtakula vyakula ambavyo si salama. Hata kama mkivuna vitu vinapovunwa vinatakiwa kabla ya kuliwa vioshwe. Mkipika mnapika na maji, mkioga mnaoga na maji, mkifua nguo mnafua na maji. Kila utakachokifanya ni maji. Kwa hiyo maji ni uhai. Mungu anasema waja'alna minal ma kullu shay'in hayy, waja'alna minal ma, na tumejalia kutokana na maji kila kitu kiko hai kupitia maji. Na ni sisi ni mashahidi, kwa sababu ni vitu ambavyo tunavyo na tunaishi navyo. Huwezi kujenga kama una maji, utajenga vipi? Yani ala kula hali, kila sehemu za kimaisha zinahitaji maji. Kwa hiyo ili Mwenyezi Mungu atuongezee, wapenzi wa Uislamu, tujitahidi kufanya ibada, tujitahidi kuwa katika mazingira au katika hali ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda na kuiridhia, ili tuweze kupata maji mengi. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea, linuftinahum fihi waman yu'rid an dhikri rabbih yaslukuhu adhaban su'ada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hii aya kwamba linakhtabirahum fihi ayashkuru ni'matallahi au yakfuru ni'ma au yakfurunaha, kwamba ili tungewapa maji mengi ili tuwape mtihani, tuwajaribu, je, watamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au watamkufuru Mwenyezi Mungu, au watamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman yu'rid 'anil Qur'ani, yoyote ambaye atakayeipa nyongo Qur'ani, akaipuzia Qur'ani, akaiacha Qur'ani, amma fihi, kwa kutoka kuyafanyia kazi yaliyomo ndani ya Qur'ani, min almawaidh, kutokana na mawaidha, yudkhiluhu rabbuhu adhaban shaqan, Mwenyezi Mungu atamuingiza katika adhabu kali na adhabu ngumu, la yastati'u tahammulahu, yani hawezi kuivumilia hiyo adhabu. Ndugu zangu katika imani, tujitahidi kufanya ibada, tutoke katika maibada haya ya ajabu ajabu, kwa sababu kiukweli tutakuja kuingia katika moto ambao hatutaweza kuvumilia adhabu za moto. Kama tulivyosoma kule nyuma kwamba watu siku watakapoona moto watatamani watu wote wa duniani wawatoe fidia, wapone wao, wasalimike wao, lakini kitu hicho hakitawezekana. Ya hayo yote yatakuwa ni kutapatapa na kuhangaika, siku ambayo hayo mahangaiko hayatatunufaisha chochote. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema kwamba ili awape mtihani, na yoyote mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu ataingizwa katika moto ambao ni mkali. Wa anna almasajida lillah. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, jamani, misikiti yote mnayoiona ni nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala tad'u ma'a Allahi ahadan, msiabudu pamoja na Mwenyezi Mungu chochote. Kuabudu pamoja na Mwenyezi Mungu chochote ni kufanya nini? Kuabudu pamoja na Mwenyezi Mungu kitu ambacho alichokataza hapa Allah ni ushirikina. Ushirikina maana yake unaomba pamoja na Mwenyezi Mungu kitu kingine. Jamani, ushirikina uko aina mbili kubwa ambazo tunaweza tukagawa. Aina ya kwanza, kuna wale washirikina pure, yani yeye hana kaimani kokote na Mungu, akiabudu anaabudu mzimu, akiabudu anaabudu sanamu. Ndio maana unakuta magari mengine yameandikwa Yesu ni Mungu. Maanake huyo hana hata kaasilimia fulani kwamba kuna Mungu mwingine, yani kuna Mungu ambaye aliyemuumba Yesu. Hana amani, anajua tu Yesu huyu huyu ndio huyo huyo ndio Mungu. Hii ni shirki ambayo ni pure kabisa, hiyo wala haina mjadala kwamba anayeamini hivyo ni kafiri. Haya, kuna mwingine huyo huyo yeye anaamini kwamba kijisanamu kile kilichopo dukani kwake ndio kijimungu. Kama mnavyoona baadhi ya maduka, sijui ni mabohora wale, sijui ni watu gani, wanaweka kile kijisanamu cha mwanamke na mwanaume wako uchi, alafu asubuhi lazima akiwashie udi, alafu anazungushia pale kwamba kile ndio kila kitu chake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kila kijidude kile ndio kila kitu chake, yani riski. Hata wewe ukienda dukani mwenyewe anaamini kwamba umeletwa na kile kidude. Subhanallah. Kwa hiyo huu ni ushirikina ambao pure.
na mfano wake. Lakini pia kuna ushirikina mwingine, mtu anaenda msikitini, akitoka msikitini anaenda kumwabudu Mwenyezi Mungu, anaswali, alafu anarudi anafanya tambiko, anarudi anaweka zindiko kwenye nyumba yake, anarudi anaweka karatasi na pepea kwenye dari la nyumba yake, anarudi, yani huyo katoka msikitini huyo, anarudi usiku anaenda kuwanga. Huyo katoka msikitini, huyu ni kuabudu pamoja na Mwenyezi Mungu kitu kingine. Bimaana kule unakoenda sasa utaomba, utafanya ibada yoyote, hata kama ni ya kufumba macho, hata kama ni ya kunyenyekea, ile ni ibada, ni tadharru, kunyenyekea. Na watu wanatakiwa wamnyenyekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yote hiyo ni shirki. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu anasema wa anna almasajida lillah, na misikiti yote ni nyumba za Mwenyezi Mungu, fala tad'u ma'a Allahi ahadan, usiabudu pamoja na Mwenyezi Mungu chochote. Katika mfumo huu ambao tumeuzungumza, bila shaka inshallah utakuwa umeufahamu vizuri. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kusema wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada, kadu yakununa alayhi libada. Mwenyezi Mungu anasema wa annahu, na hakika, lamma qama Abdullahi Muhammad, wakati aliposimama mja wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yaabudu rabbahu, akimwabudu Mola wake, bibatni nakhla, bibatni nakhla, katikati ya mitende. Kada aljinnu, walikurubia majini, yakununa mutarakimina alaihi, wanakaribia kumvamia na kujikusanya kwake na wote kujikusanya kwake. Mutarakimina alaihi, walikaribia kujikusanya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, min shiddati azziham, kutokana na msongamano mkubwa wa majini, inda samaihim qiraatan lilqurani, wakati walipokuwa wakisikia kisomo cha Qurani. Taban Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye hakuwa anawaona majini, yeye alikuwa anasoma Qurani na alikuwa katika mitende na akawa anasoma ile Qurani, majini wakaisikiliza ile Qurani, wakakusanyika maelfu na maelfu ya majini kwake wakiisikiliza ile Qurani. Na Mwenyezi Mungu anasema kule, wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin. Kumbuka we Mtume pindi Mwenyezi Mungu alipo, wa idh sarafna ilayka, pindi Mwenyezi Mungu alipokutumia kundi la majini ili kuisikiliza Qurani, falamma hadaruhu, walipoikurubia ile Qurani, qalu ansitu, waliwaambia wenzao kwamba jamani, sasa nyamazeni msiongee ili tusikize Qurani. Falamma qudiya, ile Qurani ilivyomalizika kusoma, wallau ila qaumihim mundhirina, walienda kwao kwa watu wao ujinini wakiwa ni wenye kuwaonya wenzao na kuwafanyia dawa. Kwa hiyo ndio hapa Mwenyezi Mungu anasema kwamba na zama walipomuona mja wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiswali na akisoma Qur'ani, majini walikuja kwa wingi kuja kuisikiliza ile Qur'ani ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiisoma. Baada ya hapo, ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu akaanza kutoa amri. Akaanza kutoa amri baada ya kuzitaja nukuu za majini, ushuhuda wa majini, hali za majini na ni namna gani walivyokwenda kwa Mtume ili kusikiliza ile Qur'ani ilivyokuwa ikisomwa. Majini wakasema, baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake Muhammad, qul, sema ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inni la amliku lakum dharran wala naf'a wa dharran wala rashada, hakika mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam similiki kwenu ninyi wanadamu, Waislamu, binadamu na majini, mimi similiki chochote cha kuwanufaisha na similiki chochote, similiki chochote cha kuwadhuru wala similiki chochote cha kufanyaje, cha kuwaongoza. Bimaana kwamba uongofu wa kumvuta mtu aje katika haki sio milki yangu, lakini pia uongofu wa kumkinga mtu na madhara sio milki yangu. Yote hayo yako katika milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndugu zangu katika imani ni tauhidi tunayofundishwa kwamba mwanadamu yoyote anatakiwa ajue kwamba anayedhuru na anayenufaisha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anayeongoza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unachotakiwa kufanya ni kuwalingania watu, na kuwabainishia haki na batil. Basi tofauti na hapo unamwachia Mwenyezi Mungu. Yeye Allah tabaraka wa taala ndiye mwenye uwezo wa kumuongoza mtu. Hiyo inaitwa ni hidayatul irshad wa tawfiq. Hidayatul irshad wal bayan ni daia ambainishie mtu haki na batil. Ama hidayatu tawfiq, ama hidaya kumuingiza mtu katika Uislamu, kumuingiza mtu katika haki, kumfanya mtu aache batil aliyokuwa akiifanya aelekee katika njia ya sawa, hiyo iko mikononi mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndiyo Mwenyezi Mungu alimwamrisha mtume aseme kwamba sema ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe humiliki chochote katika kumdhuru mtu wala humiliki chochote katika kumuongoza, vyote hivyo viko katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kumwambia qul, sema ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inni lan yujirani min Allahi ahadun walan ajida min dunihi multahada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia akaendelea kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba qul lahum, waambie hao washirikina na waambie pia wa umma wako, ambie pia hao majini, lan yunajjini min Allahi ahad, hakuna yoyote ambaye atakayeniokoa sawa kutokana na chochote isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ai lan yunajjini, hakuna yoyote atakayeniokoa mimi kutokana na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zitakazonipata ikiwa nitamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waambie ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walan ajida min dunihi multajian aljau ilayhi, na sintaweza kupata kinyume cha Mwenyezi Mungu makimbilio yoyote ambayo nitakimbilia kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna, bali mimi ninakimbilia kwake Mwenyezi Mungu, na nikimwasi hakuna yoyote atakayekuja kunisaidia. Bimaana sasa hapa ni kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba atuambie kwamba ikiwa kama utamwasi Mwenyezi Mungu, ujue kwamba huna mtu yeyote atakayekuja kukuokoa na ile adhabu. Lakini pia Mwenyezi Mungu anasema kwamba ikiwa kwamba mwanadamu yoyote pia hana sehemu yoyote ya kukimbilia akingwe na madhara au anufaishwe isipokuwa ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kinachotakiwa ni Waislamu wakimbilie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, endelea kuambia kwamba illa balaghan min Allahi wa risalatihi, isipokuwa mimi ninachokifanya ni kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na meseji yake. Nafikisha niliyofikishiwa na Mwenyezi Mungu na ujumbe ambao niliopewa kwamba niwafikishie. Hicho ndicho ninachokifanya tu. Kisha akasema waman ya'si llaha, yoyote mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rasulahu, na mtume wake, fa inna lahu nara jahannam, hakika mtu huyo ataingia katika moto wa jahannam, khalidina fiha abada, mtu huyo ataishi, au watu hao waliomwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake wataishi katika moto wa jahannam milele. Ndugu zangu katika imani, hapa kuna mambo ambayo tunatakiwa tujifundishe, tuelezane kabisa wazi. Hapa Mwenyezi Mungu anasema kwamba ewe mtume, wewe huna chochote cha kuwadhuru watu wala huwezi kuwaongoza watu. Huyo ni mtume anayeambiwa hivyo. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, waambie kwamba ukiwa kama Mwenyezi Mungu atakuadhibu, hakuna mtu yote wa kuja kukutoa, lakini pia huna sehemu ya kwenda kukimbilia. Huyo ni nani anaambiwa? Ni mtume. Kisha Mungu akamwambia mtume, endelea kuambia hawa kwamba wewe jukumu lako ni kufikisha yale unayoambiwa na Mungu na kufikisha risala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe hilo ndio jukumu lako. Kisha angalia huu ujumbe tuliopewa na Mwenyezi Mungu. Allah anasema waman ya'si llaha, mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu, wa rasulahu, na akamwasi mtume wake. Hapa ni Mungu na mtume wa Islam. Wallahi ndugu zangu katika imani, hapa ni Mungu na mtume. Wanaosema kwamba sunna ukiifanya unapata thawabu, ukiacha hupati dhambi, hawa ni waongo. Na hiyo ni taarifu ya kifikihi, na ni katika, ukiangalia hiyo taarifu iko katika swala la sunna, bimaana katika furuu alfiqhiyya, sio katika usulu. Hata ukienda ukiangalia katika zile maratibu za sheria za hukumu, utakuta kuna haramu, alafu kuna wajibu, alafu kuna makruhu, alafu kuna mustahab, alafu kuna halal. Utakuta hivyo. Na sunna imegawanyika kutokana na, yani kuna sunna ambayo ni wajibu, Kuna suna ambayo ni haramu, kuna suna ambayo ni mustahabu, kuna suna ambayo ni makruhu, na kuna suna ambayo ni mubah. Asa mtu asiyejua anachukulia vitu juu juu. Jamani, ni vitu vya kusoma hivi, ni vitu vya kusoma wallahi, ndugu zangu katika imani. Kama si hivyo Mungu asingesema hapa waman yasi llaha wa rasulahu, na mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, fa inna lahu nara jahannama, mtu huyo ataingia katika moto wa jahannama, khalidina fiha. Hii khalidina hapa Waislamu ni ya nini? Ataishi humo milele abadan, hatatoka. Dhambi za kumwasi Mwenyezi Mungu na kumwasi mtume Waislamu ni katika kabairu dhunub, ni katika madhambi makubwa. Kisha Mwenyezi Mungu akasema hata idha raau ma yuadun, mpaka watakapoona yale ambayo walioahidiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata idha raau ma yuadun fasayalamuna man adhafu nasiran wa aqallu adadan, watakapoona yale walioahidiwa, adhabu walioahidiwa, watajua kwamba ni yupi dhaifu, ni yupi mtu mwenye kumnusuru mwenzake ambaye ni dhaifu, na lile kundi la watu wengi ambalo walikuwa wakijivunia kwamba liko wapi. Bimaana Mwenyezi Mungu anasema watakapoona adhabu makafiri hawatapata wa kuwanusuru yoyote. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea akasema qul in adri aqaribu ma tuaduna am yaj'alu lahu rabbi amada. Aya anasema qul ayuha rasul, sema ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lihaulai almushrikina, kuambia hao washirikina, almunkirina lilba'thi, wanaokanusha kufufuliwa. La adri, sema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba la adri, sijui, aqaribu ma tuaduna, hayo mnayoahidiwa yako karibu, min aladhabin, kutokana na adhabu, am anna lahu ajalan, au kwamba mambo hayo yatakuwa na muda, la yaalamuhu illa Allah, hakuna yote anayejua isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Manake hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa kwamba tuambie kwamba hao makafiri hao kwamba yeye hajui kwamba wataadhibiwa karibu au kuna muda ambao wamewekwa. Kwa hiyo muda wote wakae attention, kwa kuwa wameendelea kuwa katika ukafiri, basi muda wote adhabu itawateremkia. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kusema alimul ghaibi, Mwenyezi Mungu ndiyo mjuzi wa mambo yote ya ghaibu yasiyojulikana. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan, hakuna yoyote ambaye anaweza, Mwenyezi Mungu haidhihirishi ghaibu yake kwa yoyote. Yani Mwenyezi Mungu hamwambii mja wa aina yoyote yatakayotokea au mambo ambayo yako nyuma ya pazia. Mwenyezi Mungu hawezi kumwambia yoyote, illa man irtada min rasulin, isipokuwa yule ambaye aliyemchagua Mwenyezi Mungu kutokana na mitume. Fa innahu, hakika yeye, yasluku min baini yadaihi wa min khalfihi rasada. Ai maana yake illa man irtada subhanahu wa ta'ala, isipokuwa yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagua min rasulin, katika mitume. Fa innahu yutli'uhu, hakika Mwenyezi Mungu anamueleza na kumfahamisha ala mashaa, yale anayoyataka kumweleza. Wayursil min baini yadai rasuli, na Mwenyezi Mungu anatuma kwa yule mtume harasan, walinzi, min almalaika, miongoni mwa malaika, yahfadhunahu, wakimuhifadhi, hata la yattala ghaira rasuli ala dhalika, ili asiyekuwa mtume asiyajue. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaowafundisha ghaibu au akawapa elimu ya ghaibu ni wale wachache katika mitume, tena si mitume wote kama hapa alivyosema, isipokuwa yule aliyewachagua, yule aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu katika mitume. Kwa hiyo tena huyo aliyepewa ghaibu analetewa malaika na kumlinda ili wasiweze kujua watu wengine katika elimu hiyo. Liya'lama an qad ablaghu risalati rabbihim, ili wajue kwamba tayari kwamba wamefikisha ujumbe wa Mola wao, wa ahata bima ladaihim, na wameyazunguka yote waliopewa hao mitume, wa ahsa kulla shay'in adada, na Mwenyezi Mungu amehesabu, amekijua kila kitu kwa hesabu. Ai maana yake rajaan an ya'lama ar-rasul, ili yule mjumbe aliyetumwa na Mwenyezi Mungu aweze kujua anna ar-rusula min qibalihi, kwamba mitume wale waliotumwa na Mwenyezi Mungu qad balaghu risalati rabbihim, wamefikisha ujumbe wao. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haya ndio ambayo yaliyokuja katika Suratul Jinni. Ingawa kwamba kuna mengi ya kuzungumza kuhusiana na hili, lakini kitendo cha Mwenyezi Mungu kusema alimul ghaibi, kwamba Mungu ndio anayejua alimul ghaibi, anathibitisha kwamba hakuna majini wala mwanadamu ambaye anayejua ghaibu.
Haya ndugu zangu ndio tuliyojifundisha katika Suratul Jinni. Tunamwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayathibitishe katika nafsi zetu, lakini pia tukutane katika kipindi kingine ambacho tutakuwa tukielezea sura mpya kabisa ambayo ni Suratul Muzammil. Tutajifunza na inshallah tuwe sote katika kipindi kitakachokuja. Tunasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.